Isaya mlango wa 5. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma; alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba, na kuweka shamba karibu na shamba, hata hapana nafasi tena, nanyi hamna budi kukaa peke yenu kati ya nchi. Bwana wa majeshi asema katika masikio yangu, hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa, naam, majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu. Kwa maana shamba la mizabibu la eka 10 litatoa bathi moja tu, na homeri ya mbegu itatoa efa tu. Ole wao waamkao asubuhi na mapema, wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Na kinubi, na zeze, na matari, na filimbi, na mvinyo, zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka, kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao, na wingi wao, na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, hushuka na kuingia humo. Na mtu mnyonge ainamishwa, na mtu mkubwa amedhilika, na macho yao walioinuka hunyenyekezwa, bali Bwana wa majeshi ametukuzwa katika hukumu, na Mungu aliye mtakatifu ametakaswa katika haki. Ndipo wanakondoo watakapolisha kama katika malisho yao wenyewe, na mahali pao waliowanda, palipoachwa ukiwa, wageni watakula. Ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili, na dhambi kama kwa kamba za gari. Wasema, na afanye haraka, aihimize kazi yake, tupate kuiona, na likaribie shauri lake aliye mtakatifu wa Israeli, tupate kuliona. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema, na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru, na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu, na utamu badala ya uchungu. Ole wao walio wenye hekima katika macho yao wenyewe, na wenye busara katika fikira zao wenyewe. Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo, wampao haki mwenye uovu, ili wapewe ijara na kumwondolea mwenye haki haki yake. Kwa hiyo kama vile mwali wa moto uteketezavyo mabua makavu, na kama manyasi makavu yaangukavyo katika mwali wa moto, kadhalika shina lao litakuwa kama ubovu, na ua lao litapeperushwa juu kama mavumbi. Kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana wa majeshi na kulidharau neno lake aliye mtakatifu wa Israeli. Kwa sababu hiyo hasira ya Bwana imewaka juu ya watu wake, naye amenyosha mkono wake juu yao, akawapiga, navyo vilima vilitetemeka, na mizoga yao ilikuwa kama takataka katika njia kuu. Pamoja na hayo yote hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa.
Naye atawatwekea bendera mataifa toka mbali, naye atawapigia miunzi tokea mwisho wa nchi, na tazama, watakuja mbio mbio upesi sana. Miongoni mwao hakuna achokaye wala kukwaa, hakuna asinziaye wala kulala usingizi, wala mshipi wa viuno vyao hautalegea, wala ukanda wa viatu vyao hautakatika. Mishale yao ni mikali, na pindi zao zote zimepindika. Kwato za farasi zao zitahesabika kama gumegume, na gurudumu zao kama kisulisuli. Ngurumo yao itakuwa kama ya simba, watanguruma kama wana simba, naam, watanguruma na kukamata mateka na kuyachukua na kwenda zao salama, wala hakuna mtu atakayeokoa. Nao watanguruma juu yao siku hiyo kama ngurumo ya bahari, na mtu akiitazama nchi ataona giza na dhiki, nayo nuru imetiwa giza katika mawingu yake.